Wakina mama mnisikilize vizuri. Mtoto akizaliwa hapa huwa tunamwimbia kasimama peke yake, kasimama peke yake, kasimama peke yake mpaka anasimama. Kwa hiyo unamjengea msingi ili aweze kutembea mwenyewe, na unamlea na yeye anaamini kweli, nasimama peke yangu, nasimama peke yangu. Inakwenda, imepita miaka hapa, tumeweka miundombinu, mfumo ambao ukiwepo pale utajibu. Kwa mfano leo hapa tunapozungumza, ambulance zilizoko pale ziko ambulance tano pale. Moja tuliitoa Australia, ilikwenda Adelaide pale tukaleta hapa, ililetwa kama msaada, iko juu ya mawe. Nyingine imetoka kwa United Nations High Commissioner for Refugees, iko juu ya mawe. Nyingine imetoka TAMISEMI, iko juu ya mawe. Imetoka hizo zote kupelekwa Mawenzi. Ana shida pale, anakwendaje na hizi ambulance zote ziko juu ya mawe? Kama huna mtu ambaye atafuatilia, na ndani ya moyo wake lazima aamini kwamba wananchi wangu hawa wana shida. Ikimtokea mama hapa ni mjamzito, amepata complication hapa, ukaenda pale ukamwambia unatakiwa utoe mchango wa mafuta hapa, na hana kitu chochote, unafanyaje? Unachozungumzia hapa, nazungumzia usimamizi wa kufuatilia hapa kwa hapa, na ndani ya moyo wake aamini kabisa kwamba mimi nimebeba dhamana hiyo, na hiyo dhamana inaniuma ndani ya moyo wangu. Macho yangu niangalieni na midomo yangu, sitawaongopea. Mimi hapa nilikuwa naweka msingi hapa, weka barabara ya lami pale. Miaka 10 iliyopita mimi nilikuwa nimefikiri pale. Fikiria kama ningeendelea kuwa mbunge hapa, si ile ningekuwa nimemaliza na hizi nyingine zote si ningekuwa nimemaliza. Sasa si ndio maana narudi tena ili nikamalizie hivi viporo vyote niondoe hapa.
علاش تلوموني؟